Good morning, good morning. Asubuhi njema, asubuhi la baraka. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tuendelee na kuchota hizo baraka kupitia hiki kipindi ambapo tunazinyunyiziwa na mtumishi wake ambaye ni Pastor Zacchaeus Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa na hilo neno.
Mtazamaji wangu kwenye kipindi Manyunyu ya Baraka, tutapata somo letu katika kitabu cha Zaburi, sura yake ni ya 23, aya ya kwanza, ya tatu hadi ya tatu na ya sita pia. Naomba tusome kwa heshima. Zaburi 23. Tunasoma hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Haya ya sita. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya uwepo wako pamoja nasi asubuhi njema ya leo. Mbele zako Mungu wetu tutalipata neno lako. Tunaomba ukaweze kumbariki mtazamaji, na hata nikilinena neno lako pia ukapate kuniongoza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Kichwa ambacho tazungumzia leo ni juu ya mchungaji mwema. Je, mpendwa mtazamaji, mchungaji wako ni nani? Kuna wachungaji wa aina nyingi. Tunapoongea habari ya mchungaji, kuna mchungaji anayelisha mifugo, huyo ni mchungaji. Kuna mchungaji ambaye anaongoza watu, huyo ni mchungaji. Hata kiongozi wa taifa ni mchungaji. Sisi tunaposoma neno la Mungu, tunaona ya kwamba Daudi alimtambua Mungu maishani mwake, na akajua ya kwamba hakuna mwingine wa kumuongoza, ni yeye tu. Akajua tu na akatambua maishani mwake. Je, wewe unatambua kama Daudi ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako? Kuna watu wanajitafutia wachungaji wengi sana wa kando. Si vibaya, ni vizuri. Lakini je, unayemfuata zaidi ni nani baina ya yote? Tumtambue Mungu kwanza mbele ya kwamba ndiye mchungaji wa kweli. Mchungaji wa mifugo ni yule anayejali kondoo zake, anawapeleka malishoni na anawapea na hata maji, anapeleka mifugo wake kupata maji. Na pia kama kuna lile ambalo limezinzia, anaweza jua jinsi ya kwenda nayo polepole, kuona ya kwamba imemaliza mwendo pamoja na wale wengine. Hivyo ndivyo ilivyo na sisi. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu anaenenda tu pamoja nasi. Mungu wetu ndiye anatuchunga. Na ndipo sababu tunaona ya kwamba hata tunaona na kutambua kweli ni Mungu wa upendo mkuu. Anapenda kutujali zaidi kwa sababu sisi ni kondoo zake. Na sisi naye pia ndiyo kiongozi wetu, mpaka atujali maslahi. Anajali maslahi yako, anajali maslahi ya kila mtu, hata kama ni maslahi tu ya mtoto mdogo. Ni Mungu ambaye anajali maslahi. Mchungaji wa kufuga anaenda na fimbo, sio mawe. Kuna wachungaji ambao wakichunga wanabeba mawe badala ya fimbo peke yake, mawe. Na hata ukigonga mguu unaweza kuumiza na kuona ya kwamba umeharibu jicho la mnyama kama mbuzi ama ng'ombe, ama kuvunja sehemu yake ya mwili wake. Basi ninasema nini kuhusu uchungaji wa namna hiyo? Shetani anaweza kutushambulia na kuwa wachungaji wasiofaa. Mchungaji asiyefaa anaweza kuhukumu vibaya. Mchungaji asiyefaa anaweza kukata shauri lisilofaa. Mchungaji ambaye pia si mwema anaweza kusukuma watu kwa nguvu na kupita kiasi, kwa sababu huyo tu uchungaji wake Haufai. Lakini kwa uchungaji ule ambao unastahili, mfano wake Mungu. Mungu ndiye mchungaji wa kweli. Mchungaji mkuu ni Yesu, na akiwa mchungaji mkuu ni Yesu, anatuchunga sisi wote kwa pamoja. Anajua kila mtu na mahitaji yake, anaelewa kila mtu na maombi yake ni nini, anatambua mahitaji hata kabla hatujayasema. Anajaa rehema. Mungu wetu anajaa rehema, ni mwingi wa rehema na haki na upendo, na ndiye tu tunayestahili kumtegemea. Hivyo basi tunasema nini? Aliweza kusema ya kwamba katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Yeye anatuongoza kwa maji ya utulivu. Yeye anatuongoza kupitia na kuenenda katika njia za kweli na haki, tabia iliyo ni ambayo ni ya kupendeza. Hivyo basi tuseme hivi, tukiangalia tunaona ya kwamba hata kupoteza, na pia yeye ni mwaminifu na hawezi akapoteza kondoo hata moja. Lakini hawa kando, mtu anaweza kukupotosha na akupeleke kando na kinyume cha mapenzi yake Mungu. Tumfuate yeye. Tunaweza kusema ya kwamba wema na fadhili, verse 6 ama mstari wa 6, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, si mimi zinifuate peke yangu, hata wewe mtazamaji zitakufuata. Hayo ni maneno ya baraka, maneno ya kutia moyo. Hakika ni Mungu wa milele, tumuishie yeye. Bwana ibariki neno lake. Naomba tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu tumejongea mbele zako. Asante kwa ajili ya kibali cha uhai. Asante kwa ajili ya uwepo wako pamoja na mtazamaji. Asante kwa ajili ya kutupa kuiona siku hii. Baba, tupe kutambua maishani mwetu eti ya kwamba ni wewe mchungaji wa kweli. Kuna wachungaji wengi, lakini wengine ni wa kuumiza, wengine ni wa kuvunja vunja, wengine pia ni wa kupelekeza watu kando. Tunaomba Bwana tufuate mchungaji mkuu, naye ni Mungu na mwana wake Yesu Kristo, ili katika maisha tukapate kuendelea. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Mchungaji mwema, hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kuletewa na tukaweza na kufundishwa. Na hapa mpenzi mtazamaji, tunaona kwamba Mungu ni mchungaji ambaye ni mwaminifu na mlinzi. Hakika ni mchungaji mwema kwetu, ni mwaminifu na ni mlinzi pia. Anaongoza, anatuliza na kuuisha nafsi za wale wanaomtumainia. Sijui kama wewe unamtumainia. Tuzidi na kumtumainia ili akaweze na kuendelea na kuuisha mioyo yetu ama nafsi zetu. Anaongoza kwa haki na amani. Yesu ama Mungu mwenyewe ni mwenye haki na mwenye amani. Kwake tutapata amani na kwake tutapata haki, maana anatuongoza pia kimwili, anatulinda na hata pia kiroho anatulinda katika njia za haki na utakatifu wa haki. Mwenyezi Mungu atusaidie ili tukaweze na kuendelea na kumwamini na kujua kwamba yeye anatuongoza kwa haki na amani. Pamoja na Mungu hakuna la kuogopa. Tukiwa naye, tukiwa na huyo mchungaji mwema, hakika hakuna la kuogopa. Ni kweli kabisa, shetani atatupangia mengi, ataunda mengi ni kwa sababu yako, lakini hataweza na kukuumiza ama kukumaliza, maana uko na Mungu ambaye ni mchungaji mwema, ni mlinzi kwetu na ulinda kwa haki yake. Mungu utubariki hata katikati ya watesi wetu. Watesi wetu wanaotupangia mambo yote, wanaotuona vibaya, Mungu mwenyewe utubariki katikati yao, ili wakaweze na wao hata kushuhudia baraka za Mwenyezi Mungu. Kama ni watesi, hawataweza na kukutakia mema, watakupangia kukuumiza. Lakini kutokana na hayo yote, Mwenyezi Mungu anakubarikia hapo hapo katikati yao, ili wakatazame na wakashuhudie kwamba huyu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, huyu ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Maana unafanyia Unamfanyia kazi yule ambaye ni mchungaji mwema na hawezi akakuachilia. Mungu mwenyewe ni maisha ya kumtafuta ama kumfuata Mungu yako na wema na rehema. Tuzidi na kumfuata, tuzidi na kumtafuta huyo mchungaji mwema kila wakati. Pastor, ninakushukuru sana. Umetufundisha somo ambalo ni la kututia moyo, somo ambalo ni la kujua kwamba wakati ambapo tunaishi katika huu ulimwengu, tujue kwamba kuna mchungaji mwema ambaye anatuchunga kila wakati. Mtazamaji wangu, tembea siku yote ukiwa unajua na ukiwa unaamini kwamba kuna mchungaji mwema ambaye anakutangulia, ambaye anakulinda kila wakati. Shalom.